Katika awamu ya kwanza ya kampeni hii, kwenye kampeni ile tulipanga kuwafikia watoto 224,454 walio na umri chini ya miaka 5. Lakini kampeni ile ya siku 4 tuliweza kuwafikia watoto zaidi ya 262,039, sawa na asilimia 117. Hongereni sana. Na hiyo imetusukuma kwenye kampeni hii awamu ya pili ambayo tunakwenda kuanza tarehe 28 kama nilivyosema awali, tuongeze idadi ya watoto wale ambao tuliwafikia kwenye awamu ya kwanza 262,000 watakuwa sasa ndio walengwa, tunatarajia tukawafikie kwenye awamu hii ya pili, kwenda kuwatafuta watoto hawa tuwape chanjo, lakini hata wale watoto wote wataokatiza katika mkoa wa Songwe katika kipindi hicho lazima wapate. Mtoto amezaliwa jana, juzi, awe amepata au hajapata, ni wote lazima wapate chanjo ili tuwe na uhakika zaidi la polio. Lakini tuendelee kukumbushana, nafahamu ugonjwa wa polio haupo hapa nchini. Hii tunaofanya zote ni jitihada za kujiandaa na kinga zaidi, kwa sababu nchi jirani yetu wenzetu wa Malawi tayari ugonjwa mmoja alishagundulika tangu mwezi wa pili mwaka huu. Kwa hiyo serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan iliona ni busara kwa mikoa hii minne inayopakana na Malawi tukaanza na kampeni hii ya kuwapa chanjo watoto wote waliokuwa chini ya umri ya miaka 5 katika mikoa yote hii minne. Tuweke mashuleni, tupite, twende makambini, twende nyumba kwa nyumba, twendeni tuweke kwenye vituo vyetu, twendeni kwenye vituo vyote. Chanjo hii ni salama, malengo yake ni mazuri, ni kuwakinga watoto wetu na ulemavu au na madhara mengine yoyote yanayotokana na kukosa chanjo ya polio. Miongoni mwa vitu ambavyo tumevibaini katika mkoa wetu wa Songwe, wilaya ya Ileje ni wilaya ambayo ina walemavu wengi sana. Sasa tulidhani katika kampeni hii wataalamu ungetusaidia kwenye kupita huko na kuwabaini hao walemavu na kutafuta historia zao ili tujiridhishe kama je, Ileje kuwa na walemavu wengi kuna shabihiana na swala la polio au ni ulemavu tu kama ulemavu mwingine. Ni pia ndio tuliona pale Ileje kutokufikiwa 100%. Je, ni lile lile kwamba elimu haijawafikia vizuri watu wa Ileje na matokeo yake ndio maana baadaye watoto wanakuwa wengi wana ulemavu? Au je, katika swala hili la upotoshaji, kiwango cha upotoshaji kule Ileje kiko kikubwa zaidi, ambao wananchi wanaamini kwamba hili swala la chanjo kwamba ni kwenda kudhibiti wao kuzaliana zaidi. Kwa hiyo wataalamu mngetusaidia katika haya mawili ambayo yametokea kule swala la Ileje. Moja kama hilo nililosema, kutofikia 100%. Majirani, ndugu, rafiki yoyote mwenye mtoto mwenye umri chini ya miaka 5, basi kwenye kumpeleka katika vituo vyetu ambao tumevitenga au timu ya wataalamu ukiwapatia majumbani mwao, basi wahakikishe wanatoa ushirikiano watoto hao wapate chanjo kwa ajili ya faida yao, kuwakinga na tishio la ugonjwa huu wa polio.
Kwa hiyo ndugu zangu, lengo la kikao hiki kikubwa ni kwa ajili ya kutathmini zoezi lililofanyika katika awamu ya kwanza, na baada ya hapo tutaona maandalizi ya awamu hii ya pili, ikiwa ni pamoja na kujadili changamoto zilizobainika katika awamu ya kwanza na kuzitafutia ufumbuzi, ili tunapokwenda kwenye awamu ya pili basi tufanye vizuri zaidi.
Kama mama mzazi siuelewi.
Watusaidie kutuelimisha.
Ugonjwa wa polio ni virusi. Kwa hiyo virusi hivi kuepukana navyo hivyo inabidi upige chanjo. Kwa watoto ndio wapate chanjo pia.
Elimu ya kuuelewa ugonjwa wa polio bado. Yaani hapa inatakiwa tu ipite elimu watu wajue ugonjwa wa polio ni nini na ugonjwa wa polio unasababishwa na kitu gani. Asilimia kubwa utakayemuuliza ugonjwa wa polio anauelewaje, atakwambia afahamu. Nimeambiwa ukifika muda fulani watoto wanatakiwa wachanjwe, basi natii masharti ya mtoto kuchanjwa. Yaani kuna umuhimu wa kupata elimu wa wazazi ili wajue ugonjwa unasababishwa na nini.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.